Watu wa maeneo haya mshangilie Yesu kwa kelele za shangwe. Yeye anastahili. Sasa tutakwenda kuimba wimbo unasema anatenda maajabu. Wangapi wanapenda kumchezea Yesu? Hebu njoo huku tuungane pamoja tuimbe. Na itafika mahali natamani kuna Wahaya hapa. Hebu kama ni Mhaya nyosha mkono juu. Tutafika wakati nitawaita alafu tuje kucheza pamoja. Twende. Ehe. Ah. Yesu ni mzuri kama nini wewe? Ah. Hey. Yesu ni Bwana. Anatenda maajabu. Huyu Yesu anatenda miujiza hata sasa. Anatenda maajabu. Huyu Yesu anatenda miujiza hata sasa. Yeye ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, anatawala. Yeye ni Alfa tena Omega, hakuna kama yeye. Anatenda maajabu. Huyu Yesu anatenda miujiza hata sasa, hakuna kama yeye. Anatenda maajabu. Huyu Yesu anatenda miujiza hata sasa. Huyu Yesu yuko hapa sasa, tenda miujiza. Wewe anasema njoo na mizigo yako akupumzishe. Hey, mateso yako, huzuni zako, mkabidhi Yesu, maana anaweza kila kitu. Yesu
Tenda miujiza
yuko hapa leo akusaidie. Hey, amini tu muujiza wako uko karibu. Hey, ah. Anatenda maajabu huyu Yesu, anatenda miujiza hata sasa, anatenda maajabu huyu Yesu, anatenda miujiza hata sasa. Yeye ni Mungu, Mungu wa miungu, Muumba mbingu na nchi. Yeye ni Bwana, Alfa Omega, oh, mwanzo na mwisho. Hey, anatenda maajabu. Anaweza kukutendea jioni ya leo mahali hapa ukimwamini Yesu. Haleluya. Hey, miujiza hata sasa. Aliyefufua Lazaro, aliyeponya na vipofu, yuko hapa leo. Hey, aliyemponya mwanamke mwenye kutoka na damu miaka 12, yuko hapa sasa. Anaweza na kwako. Aliyefufua na wafu, aliyeponya na viziwi, yuko hapa leo. Anasema njoo na mizigo yako leo,
mkabidhi yeye akupumzishe.
Ndio maana ninakupenda Yesu wewe.
Haijalishi ni ndoa yako,
haijalishi ni afya yako, anaweza kukuponya ukimwi, anaweza kufanya lolote kwa cheza kwa Yesu.
Twende taratibu.
Anatenda Yesu, anatenda Yesu.
Anatenda. Ni Yesu anayetenda haya maajabu jamani.
Maishani mwako, maishani mwako, maishani mwako Yawe.
Oho! Anatenda miujiza hata sasa.
Siku zote kuna linalomshinda Yesu. Baba yangu, Yesu wangu yuko hapa, maana yeye ni mwingi wa huruma siku zote maishani yawe, Yawe siku zote.
Anatenda maajabu huyu Yesu. Anatenda miujiza hata sasa. Ehe, hebu twende tucheze kihaya kidogo.
Hakuna aliyekimbilia Yawe akaaibika. Amini sasa muujiza wako uko karibu.
Wahaya njooni sasa tumtie moyo huyu mtumishi wa Bwana.
Ehe, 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 ehe.
Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe. Ehe.
Subiria
Woohoo!
muujiza wako ni sasa.
Eh, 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 eh. Ha ha!
Cheza, cheza, cheza.
Huyu ni Yesu.
Anayeponya,
Anayeponya, anayejibu ni Yesu.
anayejibu ni Yesu, anayejibu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu mwenyewe. Lo, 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 lo.
Anayeponya, anayejibu ni Yesu.
Anayeponya, hakuna linalomshinda yeye, ni Mungu wa huruma.
Anayeponya, anayejibu ni Yesu.
Yesu. Kabidhi njia zako, shida zote, yeye anajua mwanzo na mwisho wako.
Anayeponya, anayejibu ni Yesu.
Anayeponya, anayejibu ni Yesu, Yesu.
Hakuna kama yeye, mshangilie Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Yesu peke yake anayeweza kufanya haya yote. Shangilia tena. Haijatosha, tumshangilie Yesu kwa kelele za shangwe. Yes, haleluya. Kwa hiyo wakati nilipokuwa nikiomba ya kwamba Yesu aniponye, nikawa ninamwambia Bwana Mungu wangu, utakaponiponya nitakuwa na ujasiri wa kusema mahali popote ambapo mtu yoyote anapaswa kusikia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama nadhiri nimeweka mbele za Bwana kwamba nitakapopona virusi vya ukimwi nitakuwa tayari kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo ninakuomba usiogope kwa ajili yangu, wala usije ukaona hofu wala aibu badala yangu. Mimi sina hofu wala aibu wala mashaka yoyote. Haijalishi utaniona mchafu kiasi gani, haijalishi utaniona wa namna gani, lakini mimi ninachojua ya kwamba ninamtukuza Mungu wangu aliyenitendea maajabu. Kwa hiyo niseme moja kwa moja, nilikwisha kutambulishwa, naitwa Esther wa Erasto, lakini jina la baba yangu anaitwa Athumani Masawe. Nilikuwa nikiitwa huko nyuma kabla ya kuokoka Halima Athumani. Ninaamini kabisa wako watu ambao wananisikiliza ambao walikuwa wa jamii yangu wakati huo. Lakini Yesu aliponiokoa basi nilipenda tu kuitwa jina jingine, japokuwa sio mbaya kama ningekuwa ninaitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo baada ya kuokoka, nakumbuka niliokoka mwaka 2000 mwezi ule wa 7. Baada ya kuokoka niliingia kanisani, na kanisani pale ndipo nilipomkuta mchungaji wangu Valentine Mbuke. Na baada ya kukaa muda mfupi tu nilitamani sana baba pamoja na mama Valentine Mbuke wawe wazazi wangu. Nakumbuka nikawa nimeandika barua fupi nikampa mama, lakini kumbe mama mwenyewe hakuwa ameiona. Ilikuwa ni barua ya kuomba kulelewa na wao, lakini mama kumbe sijui aliiacha wapi ile barua. Na wakati nasubiria majibu, mama mwenyewe yule alikuja akaniambia, Esther, natamani uwe mwanangu, bila kupata ile barua. Kwa hiyo Mungu alituunganisha kwa namna ya tofauti. Na baada ya kumfahamu mama ndipo nikamfahamu na baba, na wakawa walezi wangu wazuri sana. Na mpaka sasa kufika mahali hapa wametumiwa na Mungu kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo baada ya kuokoka kukaa pale kanisani, nikawa muda mfupi tu nikawa nimefukuzwa nyumbani kwa sababu wazazi wangu ndo kama nilivyowaambia kina Athumani. Nikawa nimefukuzwa nyumbani kwa ajili ya kuamua kumpa Yesu maisha.
Ni kama vile nilikuwa nimewachafua na kuingia katika namna nyingine ambayo wao hawakuipenda. Kwa hiyo nilipofukuzwa pale, Mungu alinipatia mahali pa kwenda kukaa. Nikawa ninaishi huko na nikawa ninaabudu kanisa lingine tofauti na kanisa alilokuwa akiongoza mchungaji Valentine Mbuke. Kwa hiyo nikakaa kule, na baada ya muda fulani Mungu akanipatanisha na wazazi wangu kwa namna ambavyo nilikuwa nikimuomba Mungu. Nilichagua jambo moja kwamba sitamuacha Yesu, haitajalisha nimefukuzwa nyumbani. Niliamua kuendelea na Yesu kwa kuwa nilimuona Yesu wa kweli ambaye nilikuwa nimempokea katika maisha yangu. Nikaamua kumfuata yeye, haijalishi nitakwenda kuishi wapi. Lakini Mungu alivyo mwema akawa amenipatia mahali pa kwenda kuishi. Na nikakaa kule nikiendelea kumuomba Mungu kwa muda mrefu, na Mungu akanipatanisha na wazazi wangu. Ikafika wakati wazazi wakatamani nirudi nyumbani. Basi niliporudi nyumbani pale nikawa naendelea kuabudu kwenye kanisa la mchungaji Valentine Mbuke alipokuwa akiongoza. Na pale nikakaa, baada ya muda nikiwa naimba kwaya, nikakutana na kijana mmoja, sio huyu Erasto wangu wa sasa, isipokuwa alikuwa ni kijana fulani ambaye alikuja akanichumbia na akawa anataka kunioa. Na kwa sababu ya utaratibu wa makanisa ya watu waliookoka, lazima kucheki afya zenu kwanza kabla ya kuamua kufungiwa ndoa. Ndivyo tulivyofanya. Tukawa tumeenda na yule kaka kwenda kupima, na baada ya kupima vipimo vya kwanza wakasema, walimuita yule kaka mwenyewe akamwambia majibu ya huyu dada hatuyaelewi, tunaomba mrudi baada ya muda fulani. Kweli tulienda tukakaa, baada ya muda tukarudi tena kipindi fulani, ilipita siku kadhaa, tukarudi tena pale kwenda kupima. Baada ya kupima ni kama bado hawaelewi haya majibu yana ukimwi au hayana. Wakatuita tena pamoja, wakasema kwamba haya majibu, nakumbuka walimuita yule kaka peke yake, wakamwambia majibu ya huyu dada bado tunaona yana utata, ni kama vile yana virusi vya ukimwi, ni kama vile hayana. Kwa hiyo tunaomba bado tuwape muda tena, muende mkakae msubiri ili mje tena kucheki. Sasa yule kaka kwa sababu alikuwa ananipenda, nikawa nimemhoji kwamba ni kwa nini mbona kila siku tunarudishwa? Akaniambia wamesema majibu yako yana utata. Hapo nikaanza kushikwa na hofu, kwa sababu niliishi maisha ya kawaida ya mtenda dhambi. Kwa hiyo nilifanya chochote kwa sababu Yesu hakuwa ndani ya moyo wangu wakati huo kabla ya kuokoka. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kwamba inawezekana kuna tatizo. Tulikaa baada ya muda, na baada ya muda huo kutimia tulirudi tena pale hospitali, na kwa wanaofahamu Arusha na hospitali ya Mount Meru. Tulirudi tena pale kupima mara ya tatu, na baada ya kupima waliona kwamba nina tatizo na yule kaka yuko salama. Ndipo walipotuita wakatukalisha, na baada ya kuanza kuongea kabla hawajatoa majibu. Jamani, wangapi wamekwisha kuingia kwenye wale washauri na saa? Hata kama ulienda tukucheki afya, wewe ni mzima bwana, usikatae. Mnafahamu namna ambavyo ukiitwa kabla ya kuambiwa majibu yako, namna unavyoshauriwa. Kwa kweli wakati wanashauri nilijua kabisa tayari nina tatizo. Maana walikuwa wakitia moyo na kuona kwamba sijui utatumia chakula hiki, sijui hiki kama utakutwa na tatizo. Nikasema kama majibu yangu mwanzo yalikuwa yanaonekana yana matata, yana utata, basi inawezekana nina virusi vya ukimwi. Na baada ya kumaliza hapo kuongea hayo wakasema fulani, majibu yako yako sahihi, lakini Esther anaonekana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kweli nilishtuka sana na nikaona kama ni mwisho wa maisha yangu. Hofu ilinijaa mno, nikaona kama ndo nakufa sasa. Lakini kuna sauti ya ndani kabisa ya mbali ilikuwa inaniambia, Esther, usiogope, utapona. Kwa kweli kilichotawala, kwa sababu ni ubinadamu ndio uliopo machoni hapa, ninaona mambo ya duniani tu, lakini kile cha moyoni kiko ndani zaidi. Kile kilichonijaa sana ni kwamba ninakufa. Nilijaa na hofu na machozi mengi, nikawa nalia sana. Na nikatoka mahali pale, ile sauti ya ndani ilikuwa inanitia moyo kwamba inawezekana nikapona, lakini hofu nyingi zimenijaa kwamba wakati wote naweza nikafa. Nitoka mahali pale nikawa nimerudi nyumbani. Wazazi wangu niliwaaga kwamba naenda wapi. Kwa hiyo waliponiona na yale mabadiliko wakasema kuna tatizo gani? Nikamwambia hapana, hamna shida yoyote, mimi niko salama tu, isipokuwa tangu asubuhi nimeamka, kwa sababu niliondoka kabla hawajaniona. Nikawadanganya. Nikamwambia asubuhi nilipoamka nilikuwa naumwa na kichwa. Kwa hiyo kichwa kimenisumbua muda mrefu na ndio maana mnaona macho mekundu, lakini mimi sina shida, nimepima, niko salama. Kwa kweli wakati nawakatalia, kuna kitu kinaniambia ndani yangu kwamba waambie wazazi wako kwamba umeathirika, kwa sababu utakapokwenda kupona ukiwaambia hawataweza kuamini. Lakini nilikuwa napambana Ile sauti, kwa sababu nilikuwa najua kabisa ya kwamba nitakapowaambia wazazi wangu kwamba nimeathirika kwa sababu ya ubinadamu, wanaweza kumwambia jirani yule, wanaweza kumwambia mtu yule, basi ikasambaa mahali pote. Ndipo nilipokuwa nawaza. Na kwa kweli ukiwa na virusi vya ukimwi kuna hofu inayotanda katika maisha, kiasi kwamba hata ukipita njiani ukiona watu wanacheka, wanaongea, wanagongeana mikono, unaona kama wanakusema wewe. Ndivyo nilivyoishi kwa mashaka. Kwa nikawa naogopa kuambia wazazi wangu, lakini ile sauti iliendelea kulia ndani yangu kwamba waambie wazazi wako umeathirika, kwa sababu utakapopona ukiwaambia hawatakubali. Kwa kweli nilipambana kwa muda mrefu, lakini ilifika wakati nikawakalisha wazazi wangu chini, isipokuwa baba. Nikawa nawaelezea sasa jinsi ambavyo nilipokwenda hospitalini na nikapima na nikakuta nina virusi vya ukimwi. Waliogopa sana, wakawa na hofu, wengine walilia, wengine walizimia, lakini nikawa natia moyo pale, nawaambia msiogope, Yesu niliyempokea atakwenda kuniponya. Nilikuwa na ujasiri kabisa, kwa sababu mwanzo walinikataa na kunifukuza, wakaniona kama sifai kwa kile nilichokikubali. Kwa hiyo nikawa ninajitia moyo, japokuwa kuna hali ya kibinadamu kwamba inawezekana nisipone, lakini nikawa nawaambia Yesu huyu niliyempokea anaweza kuniponya. Kwa kweli niliendelea vile, nikaamua kumtafuta Mungu. Tulikubaliana na yule kaka ambaye tulipima naye mwanzo kwamba tukae baada ya muda fulani tukiendelea kumuomba Mungu na kuendelea kucheki afya zetu. Kama nitakuwa salama basi tutaoana, lakini kama itapita miezi mitatu bado nina tatizo, tutaachana huru. Ndivyo tulivyofanya. Tulikaa muda ule tukimtafuta Mungu, na nikaomba na kufunga kweli. Na unajua kwamba mwanamke akishampenda mwanaume kwa kweli anakuwa ameacha moyo wake wote hapo. Wanawake mpo? Ni tofauti na wanaume. Mwanaume anaweza akapenda hapa asubuhi, mchana akapenda pale, jioni akapenda kule. Lakini mwanamke akiamua kupenda kweli kweli, amemimina moyo wake wote pale. Kwa hiyo nilikuwa nimempenda yule kaka na sitamani kabisa tuachane. Sio sasa hivi simpendi kama ninavyompenda Erasto, anaelewa hilo. Kwa hiyo hata kama nikisema hana shida yoyote, kwa sababu ilikuwa ni kipindi hiko. Si tuseme kweli jamani, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo nikawa nina kiu sana kwamba haitawezekana mimi kuachana na huyu kaka. Mungu nisaidie. Maombi yangu yote ni kwamba Mungu aniponye niolewe na yule kaka. Kumbe sikujua kwamba Mungu ameniandalia kitu kizuri mbele. Kwa kweli Mungu ameniandalia kitu kizuri. Haleluya Erasto. Haleluya Erasto wangu. Yaani huyu ni Bwana alimweka kwa ajili yangu. Na sikuwa nalijua hilo. Kwa hiyo nikawa ninakazana kweli nikimuomba Mungu anitetee na kuniponya. Lakini kumbe kusudi la Mungu halikuwa hilo. Mungu anaona mbali. Mungu anaona mbali kwa habari ya maisha yetu. Na ndiyo maana jioni ya leo sauti hii inakuita ya kwamba uamue kumpa Yesu maisha yako. Maana Yesu ana mpango kamili na maisha yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yeye anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi ya kwamba ulipitia katika magumu gani, haijalishi ya kwamba ulipitia mateso ya namna gani, Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Kama unaamini sema amina. Basi nikawa namtafuta Mungu pale, lakini kweli ilifika miezi mitatu tukakwenda kucheki tena na tukakuta bado mimi ni positive, maanake bado na virusi vya ukimwi. Niliachana na tulikubaliana na yule kaka, na sasa ilibidi tuachane. Kama aende sasa akaamue kufanya analotaka, na mimi nibaki nikiendelea kumtafuta Mungu wangu. Niliachana kwa namna hiyo na kwa maumivu makali, lakini niliendelea kumtafuta Mungu. Nikamwambia Mungu, sasa nitakutafuta kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nikikutafuta nitakuona. Lakini neno la Mungu pia linaniambia ya kwamba nitakapomtumikia yeye Baba ataniheshimu. Kwa hiyo nikaamua kujikita katika kumtafuta Mungu, lakini nikajikita katika kumtumikia Mungu, nikaongeza nguvu na bidii. Nilikuwa naimba tu kwaya, lakini nikaamua kuongeza maeneo mengine ya utumishi. Nikasema Mungu, ninataka nikuone, sitakwenda huku na kule, kwa sababu kule kwetu, sijui huko kwenu, lakini kule kwetu kuna maeneo mengi ya maombezi. Sijui ya kupakwa mafuta, sijui ya kupewa sijui futo, sijui ya kupewa maji, sijui vitambaa. Lakini nilisema Mungu, kwa kuwa mimi nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na umeniahidi ya kwamba nikikutafuta nitakuona, nataka nikuone hapa katika madhabahu nilipokuwa naabudu.
Kwa hiyo nikawa naendelea kumtafuta Mungu pale. Katini nilikuwa mara nyingi nikienda kwa mchungaji, namwambia mchungaji, naomba unipe neno la Mungu la kuniongoza. Ukumbuke wakati huo ndo nilikuwa nimeokoka. Sina muda mrefu katika wokovu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa naenda kwa mchungaji namwambia, mchungaji nipe neno la Mungu, mchungaji niombee. Akawa akiniombea mara nyingi, akawa akinipa maneno ya Mungu ya kusimama nayo. Lakini nakumbuka aliniambia siku moja kwamba Esther, kama hautaweza kusimama Mungu akakuponya, mimi nitasimama kwa niaba yako na Mungu atakwenda kukufungua na kukuponya. Kwa kweli mchungaji alisimama kwa niaba yangu. Mungu akubariki sana baba, na kuombea maisha ya zaidi na zaidi, miaka mingi, miaka ya utoshelevu, yenye nguvu, yenye kumtumikia Mungu, yasiyo na mateso wala magonjwa ya namna yoyote, na upokee baba. Kwa hiyo akawa ananiombea, ananitia moyo, ananiambia Esther usiogope, endelea kumtafuta Mungu na mimi nasimama kwa ajili yako. Nikawa naendelea kumtumikia Mungu hivyo, naendelea kumtafuta Mungu hivyo, naendelea kumtafuta Mungu. Mara nyingi nilikuwa nikifunga na kuomba kwa sababu niliamua kumtafuta Mungu mwenyewe. Kwa kweli Mungu anaonekana akitafutwa. Nikaendelea kumtafuta Mungu mwenyewe, lakini nilikuwa nikiachunguza maisha yangu. Je, niko salama? Niko sawa? Mimi ni mtakatifu au nimejichanganya mahali gani? Kwa hiyo nikawa nikichunguza maisha yangu mara nyingi. Kweli watu wengi kwa sasa wanatamani sana kuombewa na kupokea majibu ya maombi yao, lakini wanaona ni gharama sana kuhakikisha wanaomba wenyewe. Ni kwa sababu ya michanganyo ya maisha. Kama uko mtakatifu, kama uko safi mbele za Mungu, una haki kabisa ya kumwambia Mungu na jambo likatendeka. Kwa hiyo nikawa nikiendelea kumtafuta Mungu hivyo na kuyachunguza maisha yangu, na mara nyingi nilikuwa nikitubu na kuomba Mungu nisamee kwa sababu nilifanya dhambi na ndio maana nilipata tatizo hili. Kwa hiyo nikawa naendelea kumtafuta Mungu kwa muda mrefu kutoka mwaka 2000 ndio nimeokoka, lakini 2001 mwezi wa 11 ndio nilifahamu kama nina tatizo. Lakini nikaendelea kumtafuta Mungu, miaka ikasogea, miaka ikasogea, huku nikiendelea kumuomba Mungu. Aha, nimeambiwa niendelee tena kidogo. Haleluya. Tuko pamoja watu wa maeneo haya. Sijui panaitwaje? Swea. Watu wa Swea mpo? Hebu mshangilie Yesu kama uko pamoja na mimi. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo. Kufika wakati ilikuwa nadhani 2002 mwezi wa 11, mwezi wa 12 mwishoni kabisa, akawa ametokea kaka mmoja mgeni. Ametokea maeneo ya Geita. Kaka mmoja handsome anaitwa Erasto. Akawa amekuja pale kanisani akiwa mgeni kabisa, sijawahi kumuona na yeye hajawahi kufika maeneo hayo. Sasa siku hiyo anafika tu, nilikuwa ni siku ya mazoezi ya kwaya. Alafu sijui ni bahati nzuri, tulikuwa tumekusanywa kwaya zote, tumeunganishwa pamoja, tunatakiwa kuimba pamoja, kulikuwa na tukio fulani mbele. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye chumba cha mazoezi. Alipoingia getini, mtu wake wa kwanza kukutana naye ni mwalimu wetu wa kwaya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu amekuwa rafiki wa mwalimu wa kwaya na ndio amempokea, ni mwenyeji wake, ililazimika, na yeye pia ni mwimbaji, ililazimika aje moja kwa moja kule tulipokuwa tunafanya mazoezi. Mimi nilikuwa nimekaa kiti cha mbele kabisa cha mlangoni, mahali panapita njia ya mlango kupita ili kuingia ndani. Mimi nimekaa hapo mwanzoni na watu wengine. Kitendo nimemuona huyu kaka jamani, kwa mara ya kwanza nilisikia moyo umepiga pwa. Yaani kwa lugha ya Kiswahili nilimpenda. Lakini sasa najiuliza, hivi nampendaje pendaje mtu nisiyemjua? Hivi inakuwa kuwaje? Mbona huyu ni mara ya kwanza nimemuona? Inakuwaje hapa? Alafu isitoshe mimi ni mwanamke. Hata kama ningekuwa mzima sina virusi vya ukimwi, nisingekuwa na ujasiri wa kumwendea kumwambia kaka nakupenda na Mungu amenionyesha sijui vitu gani, sijui makorokoro gani, eti unioe. Mimi sikuwa naweza, labda kama unaweza, mimi sijui, sikuhukumu kwa habari ya hilo. Kwa hiyo alipoingia pale nikawa na hofu. Alipita akawa ameenda kukaa viti vya nyuma. Nakwambia nilikaa naangalia mbele hivi. Siku hiyo hata sikuwa nageuka. Hata kama kuna mtu anatoa pointi yote, maana tulifanya kikao kabla ya mazoezi. Walikuwa wakitoa pointi, mimi nimekomaza shingo mbele. Akili yangu imejaa kwamba nawaza Hivi nikigeuka nyuma huyu kaka si ataona kama ninajipendekeza kwake. Mawazo ya upendo sijui yanafananagaje bwana. Ehe, nikawa nawaza hivyo japokuwa hakuna anayefahamu kilichoko ndani ya moyo wangu, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo nikaogopa sana. Nikawa nawaza itakuwaje. Nikaenda mbele za Mungu baada ya kutoka pale, nikamwambia Mungu, ninaomba uniondolee jambo hili ndani ya moyo wangu. Kwa nini kitu hiki kimeingia ndani yangu? Kwanza nikijifikiria na virusi vya ukimwi, lakini jambo la pili ni kama nilivyokuambia, mimi ni mwanamke. Nikawa nalifukuzia mbali na maombi, alafu nikimuona anatokeza njia hii, maana ndo alikuwa amechagua sasa kanisa la kuabudu baada ya kuhamia Arusha kikazi. Kachagua kanisa la mahali pale nilipokuwa naabudu mimi. Kwa hiyo nikimuona anatokeza hivi, mimi napita njia nyingine. Hata kama nilikuwa naelekea huku, sielekei tena huko, nitafanya mzunguko. Ili kwamba tu nisikutane naye. Kwa hiyo nikawa namkwepa kwa namna hiyo, lakini naendelea kupambana. Ndani yangu bado nasikia kumpenda. Ndani yangu bado nasikia kusukumwa kwa habari yake, lakini naendelea kupambana katika maombi kwamba Mungu muondoe. Lakini ikiwa ni mapenzi yako kwamba huyu labda ndo mume wangu, naomba umweke ndani yangu na umuhifadhi mpaka nitakapopona virusi vya ukimwi. Kwa kweli niliendelea hivyo, niliendelea maisha ya mateso hayo, nikimuona namkimbia. Lakini na yeye ikafika wakati, baada ya muda mrefu sana, ikafika wakati akawa ameniambia, Esther, kwa sababu alikuwa sasa ameshakuwa mwenyeji, akaniambia, Esther, nina mazungumzo na wewe. Naomba tutafute muda tukae pamoja tuzungumze. Nikasema, sasa haya mazungumzo ina maana ni yale yale niliyokuwa nayawaza ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo tukapata muda, tukawa tumezungumza. Akaniambia, Esther, ninakupenda, nataka nikuoe. Akasema, ehe, sasa bado sijapona virusi vya ukimwi hapa, inakuwaje? Nikamwambia, kaka, mimi nina jambo ambalo ninamuomba Mungu anitendee. Kama hata nitendea sitaolewa. Sasa aliona ni njia mojawapo labda ya kunifanya labda mimi ninamkataa simpendi, akaona labda ndo lugha niloitumia kwake. Lakini mimi nilikuwa nimemaanisha kwamba nina tatizo, lakini sitaki kumwambia kama na virusi vya ukimwi. Kutoka hapo tutaendelea mbele. Lakini pale nyuma nimeacha jambo kwa habari ya Justini baada ya kuamua, yule kaka sikukuambia jina lake, nimejikuta nimetaja. Japokuwa sio mbaya kwa sababu tayari tukisha kushuhudia kwenye sehemu nyingi, na alikuwa tayari kusema na sisi na alikuwa pamoja na sisi hata kwenye ushuhuda kule Dar es Salaam. Kwa hiyo hana tatizo akitajwa jina lake. Kwa hiyo baada ya kuachana na yule kaka akawa ameamua akapata mtu mwingine, na baada ya kupata mtu mwingine nilikuwa naimba na yule kaka kwaya. Hapo ndo ilipokuwa shida. Nililazimika kuimba na wanakwaya wenzangu kwenye send off ya yule dada. Nililazimika kuimba na wanakwaya wenzangu kwenye harusi ya yule kaka kwa sababu alikuwa ni mwanakwaya. Kwa hiyo baada ya kualikwa kwenye send off, alikuwa akiitwa Justin na yule mke wake, mchumba wake alikuwa anaitwa Jackie. Kwa hiyo mapambo yote na mbwembwe zote zinafanyika pale ni JJ. Nikasema Mungu, wakati huo Erasto bado alikuwa hajaja Arusha. Nikasema Mungu, umempa huyu Justini J mwenzake, naamini utanipa E mwenzangu. Bila kugundua, kuwaza kwamba labda kuna mtu yoyote pale kanisani ambaye labda ananifuata anaanzia na jina lake E, au hata Erasto mwenyewe alikuwa simfahamu, lakini niliamini mbele za Mungu kwamba Mungu unaweza na mimi kunitendea jambo siku moja. Kwa hiyo tukasherekea pale kwenye send off. Kwa kweli vinauma. Vinauma kwa wakati huo, sio sasa lakini. Kwa hiyo nikasherekea tu kwa nguvu hizo za Mungu ambazo alinitia nguvu. Lakini baada ya kumaliza send off pale kwenye harusi tena mbaya, wakachagua nyimbo ambayo ninaimbia mimi. Tunatakiwa kuimba kwenye wimbo wa harusi, wa maharusi wamekaa pale. Jamani, sijui unaonaje hapo? Maharusi wamekaa pale, alafu mimi ndo tunaimba kwaya, alafu mimi natoka mbele eti na solo. Lakini Mungu alinitia nguvu, na wimbo wenyewe ulikuwa unasema hivi: amani moyoni mwangu imejaa, sina shaka kamwe, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu daima.
Kwa kweli nilikuwa sina amani, haikuwepo. Nilikuwa naimba tu kwa sababu ni wimbo unaimba hivyo, lakini amani kwa kweli haikuwepo ndani yangu. Nikamaliza pale kuimba na wakaoana wakaenda zao, mimi nikabaki naendelea kumtafuta Mungu, naendelea kumtafuta Mungu mpaka kaka huyu handsome boy alipotokea. Tutaendelea. Mungu awabariki.